Oh, haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, kwa hiyo nimefika mahali ambapo Yoshua sasa amefika mto Jordan. Mto Jordan uko hapo. Unapita kwa kasi kubwa sana. Ng'ambo ndio nchi ya maziwa na asali. Lakini wanatakiwa wavuke pale. Wale wa Israeli wakaanza kumwambia Yoshua, sasa vipi bwana? Hapa inakuwaje? Akamwambia tulieni. Mungu akamwambia, waambie makuhani wabebe sanduku la agano. Wakilibeba watangulie mbele. Na mimi nakuambia, wakitangulia mbele, watakapokanyaga ndani ya maji, maji yatatindika. Maana yake maji yatapungua na watu watapita. Mtumishi wa Mungu Yoshua akafanya hivyo. Walipobeba sanduku ile, wanakanyaga ndani ya maji tu, maji yakakatika. Wapendwa, mimi nasema muujiza ule, mimi nasema ulikuwa ni mkubwa kuliko ni ule wa bahari ya Shamu. Nataka nikwambie, bahari ya Shamu maji yalikuwa yametulia, yalikuwa na viwimbi vidogo vidogo, lakini ina maana bahari ya Shamu aliponyosha fimbo kulikuwa na tuta la maji, kukawa na tuta la maji, wakapita. Lakini fikiria mto ni maji yanatiririka kutoka huko, huwezi kujua kasi yake inaendaje. Maji yanakwenda huko. Kwa hiyo ina maana walipokanyaga watumishi wa Mungu mle, wamekanyaga tu, haya maji huko yalikimbia. Sijui yalikimbia kwa spidi gani, lakini yalipokimbia haya yakaendelea kuroll, yanapanda. Biblia inasema ikawa chungu ya maji, maji yakainuka. Kwa hiyo kadiri walivyokuwa wanachelewa wanachelewa kumaliza kuvuka pale, ndivyo walivyokuwa yanaongoza. Wapendwa, mimi nasema huo muujiza ulikuwa unatisha sana. Ulikuwa unatisha sana. Wakavuka mpaka pale ng'ambo. Ndugu zangu, baada ya kuvuka, Mungu anamwambia Yoshua, sikiliza Yoshua, mmevuka sasa. Hebu waambie wakuu wa nyumba za mababa wachukue mawe 12. Watu 12 wa nyumba za mababa walete mawe makubwa 12. Watakapoyaleta wayaweke pale mlipopita. Pale mlipopita muyaweke hapa. Akauliza, iweje? Itakuwa kumbukumbu. Watoto wenu na watoto wa watoto wenu watakapowauliza kuhusu hayo mawe, mtawaambia ni kwa sababu Bwana alitupitisha pakavu katika Jordani. Bwana alitupitisha pakavu, iliinuka chungu ya maji huko na maji yakakimbia, tukapita. Wapendwa, ndio maana akitokea mtu anakuambia usifanye sherehe ya Krismasi, usifanye sherehe ya Pasaka, mwambie kaa pembeni. Mwambie kaa pembeni kabisa. Ni sehemu nyingi ndani ya Biblia tunaambiwa kwamba fanyeni hivi kwa kumbukumbu, fanyeni hivi kwa ukumbusho. Wapendwa, sisi mara nyingi amesema namna hiyo Bwana Yesu. Yako mambo tunayafanya kwa ajili ya kumbukumbu, na siku ile Mungu anamwambia waweke pale mawe ili iwe ushuhuda. Nafupisha habari hii. Wakavuka. Walipokwisha kuvuka, mawe wameacha pale. Mungu akamwambia Yoshua, sasa hebu wagawie mashamba, kila mtu apate shamba. Tena watengeneze na majembe. Halo. Halo. Tuko pamoja? Naona tunaelewana leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule walikuwa wanakula mana. Walikuwa wakitaka maji, mwamba unatoa maji. Wakitaka kware, kware wanashuka. Ikitaka hiki, wapendwa, walikuwa ni watoto wachanga ambao wanatakiwa kutembea katika miujiza ya kushikwa na mama yao, wakilia wapewe ziwa. Amseme amina. Lakini sasa wamefika nchi ile, Biblia inasema ya maziwa na asali. Walipofika katika nchi ya maziwa na asali, sasa wanatakiwa wafanye kazi. Wafanye kazi. Miba haikuwachoma, lakini hapa miba itawachoma. Hawakuugua malaria, lakini leo wataugua malaria. Ukiugua malaria usiseme eti Mungu ndo hakupendi kabisa, bado anakutaka, sema amina. Kuna wengine utakuta akishaugua, jamaa sasa Mungu ameenda likizo, mbona mimi naumwa hivi? Mungu bado anakujua. Lakini hapa ina maana tuko Kanani. Tukisha, kwa kuwa tumeokoka tuko Kanani. Yaani hii ni Kanani, sio ile ya kule, lakini Kanani katika ulimwengu wa roho. Hapa lazima tupambane. Ndugu zangu, tunapambana kwa sababu sasa hatuishi kwa ajili, hatuishi katika miujiza, lakini tunaishi katika baraka. Haleluya. Wapendwa, baraka ni bora kuliko ni miujiza. Haleluya. Wapendwa, mtu anayetembea katika baraka Hashtushwi na muujiza. Mtu anayeishi katika baraka, akiona mtu anapulizwa hivi anaanguka, hashangai. Akiona mtu anatembea hivi, kiongozi akifanya hivi anaanguka pale, hashangai. Anaendelea na mambo yake tu. Anajua hivyo vitu vidogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija ukiniambia mzee Enock Tuza ulizaliwa tarehe fulani mwaka fulani, tena siku hiyo umezaliwa mvua ilinyesha sana. Si ilinyesha. Sasa mimi nikataze. Lakini ndio, lakini vile vile baba yako alikufa mwaka fulani. Sawa, alikufa. Wapendwa, kama yeye ni nabii anajua hivyo, lakini na mapepo yanajua. Semeni amina, msinicheleweshi. Hey! Wapendwa, msinicheleweshi. Mapepo yanajua tarehe yako ya kuzaliwa. Ningewapa ushahidi. Ukiangalia katika kitabu cha Ayubu sura 1 kule, ukifika mstari wa 10, hata ukianzia mstari wa 8 kule, unasoma habari ya jinsi shetani alivyopita kwenye anga za Mungu, akafika pale. Mungu, umetoka wapi? Nimetoka huko na huko kutembea. Umemwona mtu wangu Ayubu? Sema nimemwona. Unaona jinsi anavyoniheshimu na kunicha? Sema anakuheshimu vipi bwana? Alisema neno moja ambalo nataka nikuambie leo. Uko tayari nikuambie? Hili neno ulishike sana. Shetani amemwambia Mungu, umemlinda sana huyo. Akasema hivi, mstari wa 10 pale, sasa utasoma baadaye, hatusome hapa. Akasema hivi, wewe sio kwamba anakuheshimu, ni kwa sababu umemwekea wigo. Biblia imetamka hivyo hivyo, wigo. Wigo kwa Kiswahili ni kwa mfano wa fence. Jamani, mnaelewa hapo? Ni kwa mfano wa fence. Umemwekea wigo kwa mali zake, umemwekea wigo kwa mwili wake, umemwekea wigo kwa mke wake, kwa ng'ombe zake, na kila kitu cha kwake, majumba yake na mali zake zinaongezeka kila siku. Kila siku umemwekea wigo, ndio maana nakuheshimu. Sasa wewe niruhusu kidogo nikaguse zile mali, niguse mali zake na watoto wake. Wapendwa, Mungu akamwambia nenda akashughulika na mali zake na watoto wake na vitu alivyo navyo, lakini mwili wake usiguse. Wapendwa, ninachotaka kuambia hapa ni habari ya kuwekewa wigo. Wapendwa, wewe na mimi tumewekewa wigo, semeni amina.
Amen.
Tumewekewa wigo, tuko fenced. Yani wapendwa, ni tatizo tu watu wanakuwa hawaamini au watu hawawezi kuelewa. Kwa sababu hata lile pepo linapata nafasi ya kutoka na kuhangaika, baadaye lirudi, ni kwa sababu yule mtu hajui kama amewekewa fence. Ukiwa umewekewa fence, pepo linatoka wapi? Jamani, tuko pamoja? Wewe umewekewa, alafu fence hiyo sio ya mbao wala sio ya matofali. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, kwa hiyo miujiza ya jangwani, wewe hutaki kukaa katika kutegemea miujiza. Ukiona mtu anapuliza moto unatoka, usishtuke. Mtu akikwambia tarehe ulizaliwa, usishtuke. Chochote atakachokwambia wewe Lakini Mungu anajua tarehe yako ya kuzaliwa kule. Yaani kabla hujazaliwa yeye alijua, lakini shetani hakujua. Niwaambieni kitu hapo. Shetani anaweza mambo mengi sana, lakini hawezi yote. Lakini Mungu wetu anaweza yote. Shetani hajui mambo yote, lakini Mungu wetu anajua mambo yote. Ukikakamata hako basi inatosha. Hata nikimaliza hapa ni sawa. Ujue tu kwamba shetani anajua mambo lakini hajui yote. Wapendwa, hawa wanaosema ulizaliwa tarehe fulani na baba yako alikufa siku fulani, tarehe yao ya kufa hawaijui. Wapendwa, kwani wanaijua? Au kama mtoto wake atafariki wiki ijayo agongwa na gari, hawajui. Lakini wanajipa majina makubwa, bulldozer, katapila. Wewe katapila? Katapila, hakuna mti unaozuia katapila. Likipita limepita, ukiliambia libomoe kanisa ni dakika 5. Ndugu zangu, Wewe unasema katapila, tarehe yako akufa huijui. Kwani wiki ijayo unajua utakuwepo? Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, hapa nimeandika kitu fulani ambacho kinaweza kikawa cha faida kwako. Nimeandika hivi: uponyaji ni muujiza. Uponyaji ni muujiza. Kama andika ni vizuri. Lakini baraka ni afya ya kiungu. Uponyaji ni muujiza, lakini baraka ni afya ya kiungu. Yaani afya ulio nayo ni kwa ajili ya Mungu, amekupa hiyo afya. Hiyo afya ulio nayo sio muujiza. Muujiza unapata watu wachanga, dongo hilo umekula. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Niende haraka. Wapendwa, ziko imani za kuhamasishwa. Mtu ameombewa halafu anatiwa, usiwe na wasiwasi, pepo limetoka na hakuna wasiwasi. Wewe nenda tu, kwa kweli Mungu yupo. Wewe jua tu kwamba Mungu yupo. Nenda. Hiyo ni imani ya kuhamasishwa. Lakini imani tunayoitaka sisi leo hii, wapendwa, tunatakiwa tusiwe na imani ya kuhamasishwa, lakini tuwe na imani ya kujengwa. Yaani huyu mtu aliyeombewa unatakiwa umjenge, yani umjengee imani. Ndipo pale unamuondoa katika perception, wazungu wanaita, yani katika kile anachokifikiria. Nataka nikamalize somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, pointi ambayo nilikuwa sijakwambia, ambayo hata katikati ya wiki sikuwafundisha, niliwaambia, ninawaambia ni ninyi sasa leo pamoja na wale waliokuwepo. Kumfahamu shetani zaidi kuliko kumjua Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, hawa watu ambao wanapagawa na mapepo, wanasumbuliwa na mapepo, mara nyingi wanamfahamu shetani zaidi kuliko ni kumfahamu Mungu. Lakini wapendwa, haitakiwi kuwa hivyo. Inatakiwa Mkristo kuna mambo mawili: ajue uwepo wa Mungu na ajue uweza wa Mungu. Kila Mkristo anatakiwa ajue uwepo wa Mungu na uweza wake. Lakini Wakristo walio wengi wanajua uwepo wake tu, lakini hawajui uweza wake. Hutapata muujiza. Narudia. Nasema hivi, kama Mkristo uliyesimama sawa sawa, unatakiwa ujue uwepo wa Mungu, halafu ujue na uweza wake. Usipojua uweza wake ukajua uwepo wake tu, haitakusaidia. Na ukijua uweza wake lakini usijue uwepo wake, haitakusaidia tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Haiwezi kusaidia. Nakumbuka siku ile Yesu Kristo akawaambia wale wanafunzi, hebu tuvuke twende ng'ambo pale. Wakaingia kwenye ngalawa. Akawachezea kamchezo. Kamchezo alikowachezea, alienda kwenye sherti ni sehemu ile karibu na mbele kule, akaweka mto wake, akajilaza hivi. Wapendwa, Yesu Kristo pale alilala, hakusinzia. Watu hicho kitu hawajakipata vizuri. Yesu ndani ya ngalawa ile alilala, lakini hakusinzia. Unaweza ukalala lakini usisinzie, na wewe hata jana juzi ilikuwa hivyo. Jamaa, si kweli? Alafu sio hivyo tu, Yesu Kristo ni Mungu, alijua kitakachowatokea baadaye. Wamepiga kasia, wamepiga kasia. Ulipokuja upepo wa mbisho, upepo ukawabisha, mawimbi akawa hivi. Akatokea mtu mmoja kimbelembele, akasogea. Bwana, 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 si tunaangamia, wewe umelala. Wapendwa, hakuwa amelala. Amina, hakuwa amesinzia, alikuwa amejilaza tu, lakini anataka kuwapima imani. Alipoamka, sisemi alipoinuka, akanyosha mkono, upepo tulia.
Na upepo ukatulia kweli. Nataka niwaambie ni kitu kilichowatokea pale. Wale wanafunzi wake amekaa nao usiku na mchana, anawafundisha kila siku, kila mahali wakienda yuko nao. Hata nao walikuwa hawajajua uwepo wake na uwezo wake, walikuwa hawajajua. Ina maana wale watu walijua uwepo wake tu, lakini uwezo wake hawakujua, kwa sababu walianza kuulizana, ewa, sasa huyu naye vipi tena? Yaani mpaka upepo unamtii. Hawakumwambia, waliogopa. Huyu vipi na upepo unamtii? Kwa hiyo wao walishangazwa na Yesu kuutuliza upepo. Kwa sababu kitendo cha kutuliza upepo ni uwezo. Lakini kwa kuwa naye pale, ina maana walijua uwepo wake yupo tu, lakini uwezo wake hawakuujua. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikuombe mtu wa Mungu uwe na mambo yote mawili, ujue uwepo wake na ujue uwezo wake.